Kuna huyu mdada ni rafiki wa Niffer, anajiita Rais wa Festia. Kama tunavyomfahamu huko kwenye mitandao ya kijamii ndo anatumia hilo jina. Huyu mdada bwana, watu wengi sana wameweza kuona umuhimu na kuona jinsi ambavyo amejitoa kwa Niffer. Hata kipindi Niffer anafikishwa pale mahakamani, huyu mdada alikuwepo pale na Niffer. Alikuwepo yeye pamoja na mdogo wake Niffer. Sasa watu bwana wamekuja hapa na kumposti na kusema kwenye maisha omba sana upate rafiki kama Rais wa Festia. Dada ana roho nzuri sana, katika sakata lote la Niffer yuko pamoja naye. Na maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema yani, nimesema na narudia tena kusema, Niffer akirudi alafu akamtupa huyu dada atakuwa amejiwekea nuksi na mikosi. Rais wa Festia ni mtu na nusu na ni rafiki wa kweli. Huyu anasema hawezi kumtupa Savana, hapo alipo ni Niffer. Huyu akaja akasema we kama Lulu alimtupa Munalavu alivyotoka jera, sambuse Niffer, wacha watu wanabadilika bwana. Kwa sababu kwamba mume kama OG yule kaka anapambana kwa ajili ya Niffer, sitaki kujua sana kuhusu wao, ila yule ndo mume sahihi kwa Niffer. Huyu anasema sio hawa wasanii anaowasaidiaga kupromote nyimbo zao, akitoka huko akate mazoea nao. Huyu akaja akasema kwamba Rafa anafanana kweli. Huyu anasema kwamba wallahi kabisa hata mimi nimejua ni ndugu. Kwa sababu kwamba Handmade Store kaishia wapi maskini, kaletwa mjini na Niffer yule. Huyu anasema Wahaya huwa wana upendo sana wa kweli, anaibisha aje na fact. Sisi wengine Mungu tu ndio yupo upande wetu, hatuna marafiki kabisa. Yeye anasemera kwa kweli sio hawa wa mitandaoni, kazi kuhuzunika tu, kazi kuweka emoji za huzuni. Huyu anasema Niffer Mungu hajakuacha, anafunga exactly kwa kilicho bora mbele yako. Wewe ni mshindi mbele za Mungu, ni muda wa kutoka. Wanawake wanapendana sana ise, Wahaya wapo really, nina ushuhuda nao. Huyu anasema kwamba usichoke kipenzi, kuna watu wana tamani lakini hatuwezi, hatuna njia, tunawasomea tu. Huyu anasema kwamba Mungu amtetee Niffer. Urafiki kwenye kwamba urafiki kwenye faida, Mwenyezi Mungu awaongoze daima.